Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mimi kama shabiki wa Simba, kawaida mpira una matokeo matatu. Kuna kipindi utakuwa vizuri, kuna kipindi utakuwa vibaya. Kweli misimu hii miwili sisi tupo vibaya. Tena sana, sio kidogo. Maana mpaka sasa hivi tupo nafasi ya tatu. Sio kawaida ya sisi wana Simba, tunajisikia tu vibaya. Na mimi kilio changu kikubwa sana, kama uongozi unakuwa unajua na unatambua kama mashabiki tunaumia, inatakiwa wakae waangalie ni sehemu gani wanapokosea ili watuboreshe timu. Maana huku tulipofikia inakera na tena inakera zaidi. Tutashindwa kutoa maneno machafu kutokana na nini? Ni ndio uongozi tuliochagua sisi wenyewe. Tumewapa dhamana ili watuongoze. Watuwekee kitu ambacho tunatakiwa tukipate sisi kama mashabiki wao. Leo hii Mohamed Ali atasema jamani tunaenda kufanya kitu fulani. Tukifika taifa tunachokuja kutokea ni kitu tofauti na vile ambavyo tumesikia kwenye media. Sasa tunakuwa tunakaa kila siku sisi tu ni siasa tu ni siasa tu ni siasa, vitendo hamna. Wachezaji wangapi watuambie wanaotoka pale? Maana Enoki sasa hivi hatuelewi, si majeruhi, si mzima, uwanjani hatumuoni. Kwa mfano ile mechi na nani inaisha, Mwamba akasimama pale jukwani kashikilia benchi, anatikisa kichwa mpaka mwenyewe nikakaa najiuliza, sasa huyu Mwamba kama mzima kwa nini asicheze? Tumemtoa nani benchika alivyotoka hatujui katoka kwa sababu gani. Sababu zinakuja, oh ameenda na mkewe anaumwa, su vipi? Sasa mkocha kama yule pale unakuja unampoteza. Juma Mgunda ambaye tulikuwa tunamuona hafai, tena leo hii ndio wanatuletea pale. Leo hii kule kwa wanawake tena kumekuwa kumtosha, wameamua kumleta huku. Wanatuchanganya sana uongozi. Yaani kikubwa uongozi ndio unakuwa haupo kwenye maslahi. Unakaa kwa kujiangalia wao kama wao.
Wenyewe.
Kama hela hamna, wangesema bwana hela hamna.
Wewe unafikiri
Au kama labda katika asilimia hizo walizogawana na bosi wao Mo na wanachama, kama naye Mo anaona wanachama hawamsapoti, afunguke, bwana mimi natoa kifungu hiki hapa ila wenzangu hakuna.
Ana support.
Ndio maana naona timu inaelemea upande mmoja ili tuelewe. Lakini kusema tuwe tunakaa tu tunamlaumu Mo atoi hela, Mo atoi hela, mimi sina uhakika. Yeye akisimama kwenye media Mo anakuambia mimi nishatoa nini? Fungu. Sasa hilo fungu likitoka, je, utekelezaji mbona unakuwa mbovu?
Sasa wewe kama shabiki unafikiri nini hakifanyiki pale Simba?
Yaani pale cha kufanya yani, kama inawezekana kuanzia kamati kuu mpaka ya chini, kama wanashindwa bora waache timu, utafute uongozi mwingine ili tuendelee pale tulipoishia, tukafanya ambayo yanatakiwa tuyafanye.
Sasa timu kama ikiondoa viongozi wote, manake ikija kuleta viongozi wengine, kasajili wachezaji wengine, si mtakaa tena miaka 4 tena katika kutafuta ubingwa?
Ujue kukaa hata miaka 6 kusubiria kitu ambacho kina maana haiwezi kukuboa sana. Sikuliko ukae na uongozi wa siku zote huo huo, alafu maboresho yanarudi pale pale kwenye ubovu ambao wa mwaka jana. Yani tena unasema bwana mwaka jana. Ujue msimu tulioleta kina Sako, angalau kile ule msimu tulikuwa vibaya lakini tulifanya vizuri tofauti na hapa. Wewe leo hii Simba unaenda kukamata nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu. Sasa utaka uniambie hapo tulipo sisi klabu bingwa tunaendaje?
Amwendi tena kama mpate
Kwa hiyo ina maana mwakani tukae kuangalia tu ligi.
shirikisho.
Na hasa shirikisho sio ndoto zetu sisi. Huku shirikisho sisi shirikisho tulikuwa tushazoea upande wa pili ndio wawe kule.
Si Yanga alicheza akafika finali na nyinyi mfike huko.
Lakini huyu mwenzetu katoka shirikisho kafanya vizuri hadi finali. Kajirudi, kaja klabu bingwa, hatua ambayo tunafikia sisi kajitahidi kafika. Alikuwa na lengo moja, bosi wao alikuwa anasema sisi target yetu tufike makundi.
Makundi.
Kutoka kwenye makundi wamefika mpaka robo finali. Sasa je, uongozi wetu sisi hawaoni? Au je, wivu wa maendeleo ya wenzao hawayaoni? Miaka 4 iliyopita tulikuwa tunaimba Yanga waige mfumo wa nani? Wa Simba.
Simba.
Yanga waige mfumo wa Simba. Sasa leo hii kweli wenzetu wamechukua funzo, wametengeneza na pointi zao tunaziona. Sasa sisi waanzilishi pointi zetu zipo wapi? Swali linakuja, uongozi wetu sisi wanajiangalia wao. Hawataki maslahi ya timu, alafu hawaangalii mashabiki tunaumia vipi. Kama wangekuwa wanajua sisi tunaumia na tunakeleka na kitendo, basi kati ya makosa mawili matatu basi wangepunguza hata moja. Basi kosa vyote pambana basi ufike hata nafasi ya pili hapo. Unateremka mpaka nafasi ya tatu. Leo hii unaenda kusuluhu say biashara inakuwa inauma sana.
Na Namungo.
Haya, huyu mtoto mdogo kabisa anapanda daraja Mashujaa anakuja kutoa kwenye FA. Unategemea nini? Una kocha wa viwango vya juu, una wachezaji kila aina. Hasa Mashujaa na Simba nani ana kikosi kipana?
Lakini si mna kombe nani yeye la Zanzibar?
Hilo kombe la milioni 50. Kombe la milioni 50 hivi usajili bajeti ya Simba mpaka sasa hivi hapa. Msimu tunamaliza ni milioni 50. Au mshahara tu wa mtu mmoja pale anapo nani Simba, hiyo hela inatosha? Sio kweli, tunadanganyana. Point inavyokuja inabidi wakae. Wakae wote kwenye kanza ya bodi mpaka kamati zote, yani wakae waelewane upande wote, pande zote mbili. Mo akae chini na wenzake. Bwana tushateleza. Tunafanyaje hapa? Tujirekebishe. Wachezaji wapo. Watafute wachezaji waongezewe pale. Unaona? Kama kuna watu kwa mfano kama Saido. Hivi wewe Saido unakuja kumpa mkataba wa dakika mpaka dakika 85 ndo atoke uwanjani. Na mtu ukimpa mpira hata mimi mwenyewe hata hapa niliposimama nikakimbia nikamzidi mbio. Ingawa yeye ana mazoezi. Sio kweli. Wakina Miquissone wapo pale. Wakina Duchu wapo pale.
Miquissone si wanasema kibonge, hana mbio sasa hivi.
Kwa hiyo Saido na Miquissone nani kibonge?
Saido ana uzoefu.
Bora uwe na mtu mnene, bora uwe na mzee uwanjani.
Mwenye uzoefu.
Hakuna uzoefu kwenye mpira. Mpira ni akili.
Saido akipata faulu mbili anafunga.
Hapana, sio kweli. Yaani yule pale alipo mwili unataka, yani akili inataka, mwili hautaki.
Kwa hiyo wachezaji gani sasa wa kuacha?
Yaani pale ukija kwenye kuacha isee, mimi watanilia lazi. Namba moja mimi naanza na huyu huyu Saido. Saido mimi simuelewi. Onana simuelewi. Sawa. Wengi tu wapo pale wamejazana. Yaani pale kama ndo wanafumua basi labda tubaki na wachezaji muhimu. Labda watatu au wanne. Nitambakisha Ayubu, nitambakisha Enoki, nitambakisha nani Shemaoni. Hapo mimi nishamaliza, naona kikosi changu itakuwa bora katika msimu mzima yani. Au wengine wanaobaki wote haya.
Kwa hata Shabalala umtaki tena.
Zimbwe umri na yeye ushaenda. Miaka mingapi tupo naye? Muda wote.
Lakini nafasi yake anaicheza vizuri.
Sawa, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, umri ushaenda lakini inatakiwa wapishe na wenzake. Yule ni mzawa.
Anatakiwa atafutiwe mbadala, sio kumpisha, kwa sababu kama nani huyo Shabalala namba yake sidhani kama ilikuwa na makosa mengi sana kuliko na Kapombe.
Sawa, akafanya vizuri. Hajakosea sana. Lakini kwa msimu huu Shabalala akafanya vizuri.
Kwa anatakiwa awe na msaidizi.
Lakini msimu tunaokuja sidhani kama atarudi tena kwenye kiwango kama hiki. Maana akatumika sana. Alafu na ukija kuangalia yule ni mwanadamu. Hatumii mafuta na anatumia damu. Kwa hiyo ifike stage wamtafutie mbadala wake. So kila jukumu wanampatia yeye.
Kweli.
Kila jukumu wanampatia yeye. Watafute namba 3 mbadala wa yeye. Ili
Bado kuna mechi mbili au tatu za kumalizia msimu ambazo mkishinda hizo na wenzenu wakipoteza wakitoa draw mnafika na namba 4.
sasa sisi hapa tulipo, cha kwanza, tukishinda mechi zote, Azam akashinda mechi zote, bado Azam anakuwa juu kwa sababu 4 point tutafungana. Azam anatuzidi kimagoli. Sisi bado tupo nyuma. Kwa hiyo nafasi ya tatu sisi tu ndio ya kwetu msimu huu.
Sasa anaweza kapata draw.
Naona? Sio anaweza, yeye naye pia anaomba. Hivi kila siku atakuwa yeye tu, kila mwaka yeye ndio wao watatu. Naye anaomba, naye mwaka huu naye mashabiki wake na yenyewe waamke. Sio kila mwaka mashabiki wa Azam tu ndio walie. Sasa hiyo kibondo tumekipata sisi. Tunabaki na shirikisho. Shirikisho yenyewe hatuelewi tia maji tia maji. Leo hii hapa tumemleta Mgunda, atakaa atasimama. Mwanzo wa season tutakuwa na Mgunda. Mtakaa vizuri, mwisho wa siku tutashangaa bwana Mgunda anatoka, tunaita kocha mwingine. Na maana huo ni unakuwa ni ujinga ambao tunautengeneza sisi. Kocha akishakaa na wachezaji wanaanza kuelewana, mnatoa mnaita kocha mwingine. Anakuja na mbinu. Ndani ya msimu mmoja Simba sidhani kama nakosea, tushaleta makocha kama sio watatu basi wanne. Mgunda ndo alikuwa kashika timu akatoka. Alipotoka akabaki nani? Huyu Robertinho.
Alifikisha makundi akaja Robertinho.
Robertinho kaka oh, Robertinho hatumuelewi. Ila yule mwamba bwana kila mechi yeye tangu tunaanza anakuambia big match. Hakuna mechi Robertinho kwake ilikuwa nzuri. Kila mechi yupo na Namungo big match. Yupo na Coast big match. Sasa sisi big match kila mechi tu big match.
Mzee wa objective.
Kila mechi kwako ni kubwa tu. Kila mechi kwako ni kubwa. Lini mechi itakuwa ndogo kwako? Ili na sisi tuingie kidogo, tuna mashabiki viloo vime nini? Najua mnatujua na Simba kuzimia kawaida uwanjani. Sasa unapotuambia kocha bado siku mbili mbele ya mechi unatuambia big mechi. Leo hii mshabiki anaingia na hali gani uwanjani?
Off.
Ni hofu inakuwa inamtanda. Mchezaji hata kama akibutua juu anajua hai tayari tushaambiwa mechi ngumu. Na maana hata mchezaji mwenyewe kiakili unamtoa, maana tayari ushamwambia mechi huu mchezo ni mgumu. Wanaingia na nini? Sasa anaingia na lengo moja tu, mechi ngumu. Ndio butubutu inazidi, butubutu inazidi.
Lakini hawa wazee hawa mbona kwenye klabu bingwa walifanya vizuri? Kwa nini huko kwenye ligi inakuwa shida?
Kaka, klabu bingwa wamefanya vizuri. Wangevuka stage ile ambayo tunaishiaga, kwetu tungesema wamefanya vizuri. Hivi kwa mfano ile mechi na Al Ahly hapa, Al Ahly tushakamata kila idara. Mnakosa kosa kama Saido unapewa mpira unaenda unapiga kama Ile mechi ilikuwa ya kumalizia hapa. Tunakuja tunasuluhu. Tunaenda kule tunaenda kufanya madudu. Tunarudi. Wenzetu hao hapo mpaka sasa hivi wapo finali. Na maana kila mwaka Simba inakuwa ni daraja. Kama unakumbukumbu vizuri, baada ya miaka mitatu nyuma, Kaizer Chiefs tulikuwa hivyo hivyo robo finali kutokana kule tumefungwa goli ngapi? Goli 4. Tunakuja hapa tupate magoli 4 tuende matuta.
Napata tatu.
Sisi tukapata matatu. Kaizer Chiefs kaenda kucheza nini? Finali. Sisi tukabaki. Orlando yule pale. Tumetoka hapa tumemfunga kimoja, tumeenda kule tumekufa kidude. Tunatoka njia ya matuta, mwenzetu anaenda finali shirikisho. Sasa kila mwaka sisi itakuwa ni njia tu wenzetu kupita kwenda mbele. Inabidi na sisi tupande sasa. Mwaka huu tushakutana nao. Ngoja na sisi tumkande huyu na sisi tuende mbele. Ali ndio huyo, tulikuwa tunajiamini, Ali tushamzoea. Kumbe mazoea na tabu. Mwisho wa siku tupo huku. Turudi basi kwenye ligi. FA tufanye vizuri. Tumekandwa. Kwenye ligi kwa kicha suluhu kukandwa, suluhu kukandwa. Msimu mmoja unafungwa mechi 3 mfululizo. Wewe mpinzani wako ndio mwenzako unaruhusa na kupiga nje ndani. Unategemea ushindani unaenda kutoa kwa nani tena?
Ngumu sana.
Kwa hiyo kiufupi, yani uongozi unatakiwa ukae utuangalie na sisi.
Kwa kumalizia, nini sasa ujumbe wako kwa nani, kwa mashabiki wa Simba?
Upande wao
Unawaambia nini?
mashabiki wenzangu tusikate tamaa. Cha msingi na pointi, sisi tuendelee kushabikia timu yetu, maana ile ni timu tumeikuta tutaiacha. Ila cha msingi tuipambanie. Tuwe nayo bega kwa bega. Mwisho wa siku tutafika tunapohitaji. Maana hata wenzetu Arsenal walivumilia sana, lakini mpaka sasa hivi Arsenal tunamuona anafanya vizuri. Sisi ni nani tushindwe kuvumilia? Pamoja na yote tutavumilia, ila uongozi. Yaani mimi nalia tu na hao wenzetu hao viongozi wetu. Yeye anapokaa kwenye gari ya hisia anakula, sisi tunaumia huku. Tena tunaumia kweli. Leo hii unaniambia bwana dabi, tunagombania geti pale. Mradi tuingie wapi?
Uwanjani.
Tuingie uwanjani. Tunagombania geti, unaingia unakanyagwa we. Unafika mle ndani, kinachokuja kutokea unakandwa nje ndani. Basi mahakumi bora hata kama ingekuwa ni suluhu basi mzunguko wa pili kidogo tungesema sasa inakuja eti tunajipa moyo tumepunguza idadi ya magoli. Umeenda kupunguza idadi ya magoli, umeenda kutafuta pointi 3 muhimu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunazinguliwa na uongozi. Wachezaji wanajituma baadhi, wengine nao wanafeli. Na wanafeli kutokana na bifu zao wenyewe kwa wenyewe ndani. Mchezaji unaona kuna tatizo, bora ukafunguka tu ili usaidiwe. Lakini leo hii utakuja utaanza kutupia lawama, afanye vizuri, kumbe una bifu na watu wako waliokuleta. Sisi ambao hatujui umekuja vipi, tumekuona tumetambulishwa, tutaona tu natuzingua, hatukutake. Na tangu tutoe flaga pale namba 6, Simba hatujawahi kupata namba 6 asilia ambao anabidi afanye vizuri kama vile. Wanashindwa vipi kufanya vile? Afu leo hii tunakuwa tunaharibu kila muda. Na maana nataka uniambie Simba ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu ya mtu mmoja tu. Usajili wa Nsipopo marehemu tulikuwa tunauona. Yule mwamba akiingia sokoni kwa alikuwa anatuletea watu wanaonekana. Lakini tangu yule mwamba adondoke mpaka sasa hivi, yani Simba ndo kabisa. Mwisho wa siku tutashuka daraja kwa staili hii hapa. Wewe mkubwa ndio, lakini kuna watoto wanakuja. Timu nzuri zinaibuka kutoka chini na zinafanya vizuri. Sasa itafika stage tutashuka daraja. Kama tupo nafasi ya 3 basi mwakani nitakuwa mshindi wa 4. Maana hapo tu tumeshindwa kupambana na kikosi unakuja unamwacha Baleke, unamwacha Fili, uenda kumleta Jobu, sijui pa Jobu. Sasa Baleke amekopa goli 8. Disha dogo tu anakuja kakashinda goli 8 kwenye ligi. Msimu unaanza ulikuwa unafukuzana na Aziz Ki. Unakuja kumwacha mtu ambaye unamuona kabisa huyu ana kitu, unakuja kuletea mtu ambao hatuelewi anakuja kutupa nini. Mnapiga nje. Hao forward walioleta wamefanya nini? Hakuna kitu. Ubaba Kaisari kaingia pale katikati ndo kabisa. Yaani kama sio mwana mazoezi. Kwa hiyo yani uongozi usijiangalie tu kwa kwenye mifuko yao, basi uangalie na upande wa pili, je, hao watu wetu tunawaumiza vipi? Morali tunao. Na bahati nzuri sisi wana Simba bwana, mechi ya kwanza ya pili tukifanya vizuri, mashabiki tunasahau maumivu yote. Tunarudi tunaamka. Sasa mkisharudi mmeamka, mnakuja kupotea tena kwenye mechi mbili mfululizo, mnapoteza mpaka 3 huko. Mnarudi tena kwenye kuumia moyo. Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ufike stage watu angalizie na sisi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.